Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa January Makamba amethibitisha serikali ya Tanzania kupokea taarifa za kifo cha Mtanzania Joshua Mollel aliyeuawa na kundi la HAMAS huko nchini Israel. January Makamba amesema, na nukuu, "Tumejulishwa na serikali ya Israel kwamba Joshua Mollel, kijana wa Kitanzania aliyekuwa anasoma nchini Israel na ambaye tulipoteza naye mawasiliano tangu tarehe 7 Oktoba 2023 na ambaye serikali imekuwa inafanya jitihada kubwa kupata taarifa zake tangu wakati huo, aliuawa mara tu baada ya kutekwa na kundi la HAMAS mnamo tarehe 7 Oktoba 2023. Nimeongea na mzee Mollel, baba mzazi wa Joshua, kuhusu ujumbe huu wa serikali ya Israel. Tunaendelea na mpango wa awali wa kuwapeleka mzee Mollel na mwanafamilia mwingine pamoja na afisa wa serikali nchini Israel kuungana na balozi wetu na maafisa waliopo huko kukutana na kuzungumza na mamlaka za nchi hiyo ili kupata taarifa za ziada. Kwa ridhaa ya familia na itakapobidi tutatoa taarifa za ziada katika siku zijazo." Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanahiba.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.